MCL Digital.
Hello everyone.
Hi, hi, hi.
This is Money Matters, kipindi ambacho kinahusiana na masuala mbalimbali ya fedha katika maisha yetu ya kila siku.
Maisha. Yeah, sure.
Mimi ni host wako Deticia Pamba. Nadhani hii sura mnaijua, sio mara kwanza kuiona, lakini hapa pembeni yangu siko peke yangu, niko na le producer, the big guy, Francine.
Mgeni. Ah, nikajua mgeni. Mimi si mgeni.
Bwana, una mgeni gani?
Yeah.
Jamani, huyu ni producer wangu. Leo ndo mjue he's the guy behind everything, from editing, from shooting, the cameraman, he's everything. Yani bila yeye I am nothing, sadly. So leo tunafanya kitu ambacho kitakuwa tofauti kidogo.
Yeah.
It's very very different sababu tunafanya review ya vipindi ambavyo tumefanya January.
Ambavyo vimeshapita. Yeah.
January lakini.
January.
Yeah. Kwa hiyo sasa vipindi ambavyo tumevifanya January, kwanza vilikuwa vizuri. Reviews zilikuwa kubwa, topics zilikuwa hot, guests walikuwa woo.
Hot, matokeo walikuwa hot, walikuwa wamepanga.
Yani kila kitu was just on point.
Yeah.
Sasa episode ya kwanza January, wakati tunaingia, tulifanya darasa huru, tulifanya kufundisha watu kuhusiana na mambo ambayo tulikuwa tumeshayafanya kwenye interview tatu zilizopita.
Za nyuma. Zilikuwa za 2019, right?
Tunafundisha in deep. Yeah, za 2019 tunafundisha in deep.
Yeah.
Tulikuwa tumeongelea mambo kwanza ya budgeting and saving, lakini tukawafundisha in deep kwamba unawezaje ku budget zile 50, 30, 20.
Yeah. Kubudget pesa yako katika percent.
Yeah. Kwa hiyo ilikuwa ni darasa na ilipokelewa vizuri na watu for real, kwa sababu watu wengi waliniambia walipenda ile
Mgawanyiko 50%, 30% na 20%, sio?
yeah, ufundishaji ulikuwa mzuri, walipenda kujifunza zaidi kuhusiana na mambo ambayo tulikuwa tumeyafanya before.
Ulisaidia, okay.
Lakini pia katika kipindi kile tuliweza kukupa tips kama kawaida, dondoo za fedha waga ipo katika kila episode, kila segment.
Yeah.
January naweza nikasema kwamba darasa huru ilikuwa ni kitu kizuri na watu wengi wameomba kwamba iwe endelevu. Kwa hiyo after some episode tutakuwa tunaendelea kufanya darasa huru here and then ili kuweza kuelimishana zaidi kuhusiana na masuala ya fedha.
Okay. Ya fedha, yeah.
Yeah. Kwa hiyo tukaja kwenye kipindi cha pili cha branding.
Cha branding. Jinsi gani walikuwa na kialiko.
Hatukuwa peke yetu, sikuwa peke yangu, hatukuwa peke yetu. Tulikuwa na Abel Kialaliko.
Sawa, huyo mimi si ulimi wangu hujivunji.
Jamani, jina lake la pili ni gumu kidogo, lakini Abel ni social entrepreneur.
Yeah, so yeah.
Yeah, ni social entrepreneur. Kwa hiyo alikuja hapa tukaongelea kuhusu masuala ya branding, unaweza ku brand biashara yako.
Jinsi gani unaweza kubrand biashara yako, ambapo unajua through branding ndo unaikuza biashara.
Unakuza biashara.
Jinsi gani unaweza kuibrand biashara yako, yeah, unaweza ukakuza pia ukajikuza pia wewe mwenyewe kupitia biashara yako.
Unaithaminisha pia biashara yako.
So I guess branding was a good thing kwa sababu mimi pia ilinifanya nijifunze kitu pale kwamba nikiweza kuibrand biashara yangu kwamba mimi Francis I'm a photographer, I'm a videographer.
Jifunze. He's a real photographer. Si uambie ukweli.
Sawa? Yeah. Ni photographer na ni videographer, jinsi gani naweza kuikuza biashara yangu kupitia branding. Branding sio lazima kwamba ni let's say labda niende sehemu nikatoe pesa kwamba kutangaza, wafanye matangazo makubwa.
Yeah. Au kaweke maposters yale kama alivyokuwa anasema.
Na. Sasa hivi dunia sisi ni ya utandawazi, si ndio? Kuna social media hizi, unaposti picha status kwa siku hadi vile vidoti vinakuwa havionekani. Why usiposti biashara yako kule?
Havionekani. Ujibrand.
Una watu 200 kwenye WhatsApp yako. Wakiona watu watatu wanatangaza kwa watu. That's branding.
Yeah.
Una Instagram account, sawa? Posti biashara zako, usiposti maisha yako binafsi.
Like I do.
Yeah. So kupitia branding, what to do.
Tell people, yani tell people what you're doing.
Yeah.
Wache watu wakuzoea, wakujua kwamba hata mtu akifikiria kwamba namfikiria Deticia, jua Deticia anafanya kitu fulani.
Anajua the teacher journalist.
That is branding. Yeah, namtumie sana social media kwa ajili ya kubrand kwa sababu ndo nafasi kubwa iko pale, dunia kubwa imemea pale.
That is. Yeah. Dunia iko pale.
Lakini pia na Abel hatukuongelea tu kuhusu brand, tuliongelea pia kuhusiana na biashara ambazo vijana wanaweza wakafanya hasa sasa mwaka huu, ambapo tukaongelea kuhusu kuna aina za biashara kubwa, ndogo ndogo, lakini tuligusia sana biashara ya mtukati.
Wakafanya, yeah. Kuna aina za biashara, mtukati.
Wewe unawezaje kuwa mtu katikati ukakusanya information, ukafanya biashara, ukachukua bidhaa kutoka kwa mtu ambaye anaitengeneza, ukaenda kumpa mtu ambaye anauza, mnunuzi I mean, muuzaji.
Mtukati kwa mteja. Yeah.
Kama unatoka kwa mtu ambaye ameitengeneza unapeleka kwa mtu ambaye ataenda kukiuza. Kwa hiyo unakuwa mtu wa katikati.
Kuinunua. Yeah. Au kwa mtukati pia also, sio kwa mtu ambaye mwingine ataenda kukiuza, hapana. Inaweza ikawa let's say mimi ni kampuni, sawa, eh?
Yeah.
Alafu let's assume huyu katikati hapa hii hewa. Tunashumu kuna mtu hapa, si ndio? Huyu ndo mtu kati.
Yeah.
Alafu wewe ni mteja. Kwa hiyo wewe mteja, information zako zinakuja kwa huyu hapa mtu ambaye yuko katikati. Huyu mtu ambaye yuko katikati anakuja kwangu, sawa? Mimi nikimuuzia kitu labda 15,000, huyu mtu katikati atasema yeye 20,000, sawa?
Anakuunganisha.
Kwa hiyo kimetoka kwa shilingi 20,000 lakini kwa shilingi, kumbuka yeye amepata faida yake ya 5,000, sawa?
Ana faida yake.
Kwa hiyo maana yake mtu kati ni mtu ambaye anafanya biashara lakini hapati hasara.
Hapati hasara.
Yaani Don't get lost kabisa yani.
Yeah, na mtukati pia unajua wanaweza kuwa watukati wengi. Hiki ni kitu ambacho watu hawajui kwamba sio lazima kwamba nimetoka tu moja kwa moja kwa anaolima na nilimpunga, nimeenda mimi nimeuchukua kwa bei kadhaa, nikaenda kumuuzia mtu fulani kwa bei kadhaa.
Yeah, sure. Sio mtu mmoja. Yeah.
Basi saa nyingine, mara nyingine unakuta kwamba ni yeye katoka kachukua kakupa wewe, wewe umetoka umempa mtu mwingine, ambaye huyo mtu mwingine ndo akapeleka kwa mtu mwingine.
Yes. Abega mtu mwingine, yeah.
Kwa hiyo biashara inakuwa ni mzunguko.
So mtu kati ni mzunguko lakini wa watu wengi sana hadi bidhaa imfikie mteja. And whereby it's a good thing kwa sababu yani faida ni kwamba mimi ninachoenjoy kwa mtu kati hapati hasara.
Mfikie mteja. Hapati hasara. Kweli haya mambo sijui ya oh yalikwenda na maji mazao, sijui walikuja wadudu, hana.
So unaweza ukafanya business. Hakuna.
Yeye anachukua kitu ambacho kiko vizuri kwa ubora anapeleka.
Hana. Yeye hana mzigo, yeye anapata tu bwana, mzigo umepata, mzigo umepinduka. Kamaliza kashakuletea information. Yeye ni mtu wa katikati.
Yeah.
Ukimuuliza vipi naye anaenda kuuliza kule. Anyway, yeye wala haumii kichwa.
Lakini kitu kikubwa kwenye trick ya mtukati tulikuwa ametusisitizia sana katika information.
Yes.
Alisema kwamba kuna uzito mkubwa katika kuwa na taarifa. Hauwezi kuwa mtukati usiwe na taarifa ya kwamba kitu kinauzwa shilingi ngapi na kule ninapopeleka nitauza shilingi ngapi.
Usina taarifa shilingi ngapi?
Lazima uwe na taarifa ili uweze ukatengeneza mlolongo ule mzuri.
Yes.
Mtu wa kati ni yule mtu ambaye anakuwa anajua taarifa za msingi za usafirishaji, taarifa za kodi, na kule nikimfikia nampa nani, mimi napata kiwango gani katika kila gunia.
Okay.
Kwa hiyo ni siri kubwa ya biashara ndogo au ni siri kubwa ya mtu kati, ni lazima awe mwingi wa taarifa na mfuatiliaji mzuri wa biashara. Na ndio maana ni muhimu sana ukianzisha biashara ndogo uijue mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu hao watu kati wanaweza kidogo, usipoijua biashara yako wakakuchezesha kidogo.
Na baada ya interview kuisha pia tulizungumzia mengi zaidi. Kweli alikuwa mchangamfu, alikuwa at ease na nilikuwa nimefeel kama vile niko na mtu mwenzangu.
Okay.
Unajua kama ninavyoongea na yeye Francis sasa hivi. Kwa hiyo the interview ilikuwa very interesting and I hope kwamba watazamaji kule mliweza kupata mengi zaidi, mpate kujifunza, na kama ulikosa basi rudi nyuma ukaangalie this episode ili uweze kupata haya madini ambayo sisi wenyewe tuliyapata, maana tulijifunza mengi sana na Abel ni kijana mdogo sana.
All right. Well, enjoy. Yeah, iko mdogo sana lakini he's successful guy kabisa.
Yeah. Yeah, he's successful. Sasa hiyo ilikuwa ni episode ambayo ni ya pili kwenye January, lakini pia last week tulikuwa tuna episode nyingine, na sasa hivi tulikuwa tuko na ya mahusiano na pesa.
Yeah. Ya mahusiano na pesa. Mahusiano na pesa, yeah.
Tulikuwa tuko na MC Ruben Ndimbo ambaye yeye pia ni mwalimu wa chuo cha Duse.
Yeah. Ni mwalimu Duse.
Ni mwalimu wa chuo cha Duse, pia ni MC mshereheshaji, lakini pia ni mwandishi wa kitabu tena. Sijui nimekiacha wapi kitabu changu. Aliniletea kitabu cha zawadi kinahusu mafanikio na actually nimeanza kukisoma.
Kipo kule.
Nashukuru sana Ruben kwa kuniletea hicho kitabu kwa kuwa nimeanza kujifunza mambo mengi, steps za kwenda kwenye mafanikio.
Alinisahau. Alinisahau mimi.
Ndio shida ya kuwa nyuma ya kamera. Sasa sisi na MC Ndimbo siku tulikuwa tunaongelea kuhusu umuhimu wa fedha katika mahusiano.
Kama mahusiano.
Yeah, Francis, it was a very hot topic.
Tatizo. Kwanza unajua ni tatizo. Pesa, mahusiano, tatizo yani.
Wenyewe wanasema mapenzi yana run dunia, it makes the world go round. Kama Alikiba mapenzi yana run dunia, dunia, kama unaikumbuka hiyo nyimbo.
Okay.
Jamani, hii topic kwanza, not only was it hot, ilikuwa na madini mengi, maudambudambu yale wanaosemaga, alafu ilipokelewa vizuri zaidi kwa sababu it was so relevant na watu walikuwa wameipokea vizuri, imegusa kwenye maisha ya watu.
To society, yeah, kweli.
It was a very good topic. Kwani siku ile wewe ulipenda advice ipi kutoka katika ile episode?
Kitu the only thing mimi point yangu ni moja tu. The only thing kwamba maisha yanahitaji kusaidiana. Sawa?
Basi nikajua utasema kwamba alisema wanaume tuvimbe. Baba lao, eh?
Ile kuvimba kitu kingine, yani katika mahusiano in general tunahitaji kusaidiana, yani kwamba I'm finding mwanamke ananisupport, sawa, kwamba let's say nataka mimi leo, nakumbuka hii point, naikumbuka na siisahau ngo, kwamba siwezi sahau kwamba Detricia nataka to assume this is my girl, na assume, sawa, Detricia anataka pizza leo, mimi na hela ya baga mfukoni, sawa, eh?
Kusaidiana. Atakuja kuhesabu.
So kama na hela ya baga, Detricia anaweza akatoa labda let's say mimi na shilingi 10,000, pizza ni shilingi 18,000, sawa, eh? Detricia akaongezea shilingi 8,000, tukafika tukala pizza.
Kaongezea 8,000. Tukanunua
Au na nakwambia baby, leo tutoke out, Detricia akasema fine, mimi nitalipia Uber, tutaenda out, lakini mimi natoa nini? Kwa hiyo yeye amelipia usafiri, mimi nimelipia.
dina.
The same point akaja kusisitiza hata kwenye familia, kwenye ndoa kiujumla, kwamba kuwe na mgawanyiko, kwamba mwanaume pesa yako let's say labda nyumbani utakula,
Kuwa na mgawanyiko wa matumizi ya fedha.
Usafiri, shule
Usafiri, watoto, sijui shule, watu wameumwa in general. Sawa. Lakini pia mwanamke haimaanishi kwamba pesa yako unaipata ni pesa ya saluni.
peke yake ndio hiyo ya saluni, lakini pia hiyo inasaidia katika vitu vingine vya familia.
Hapana. Katika familia, let's say kwamba mwanamke pesa, alisema kwamba mwanamke pesa yako inakuwa ya kula bata za Christmas na mwaka mpya.
Lakini huu ni mfano, sio kwamba lazima zote ziwe hivyo ya.
Ni mfano. Yes. Yeah.
Kwa hiyo kwa watu ambao tunataka kuendelea vizuri, ni lazima mke pia awe anachangia sehemu ya pato la familia.
Yeah.
Yeah, it's obvious.
Yeah.
Na wengine wanafikia stage wanagawana kabisa majukumu kwenye familia, kwamba mimi nitaishughulikia kodi la nyumba labda na vitu hivi na hivi, wewe kwa sababu Januari huwa ni ngumu kidogo, utakuwa mishahara yako itunze, tutakuwa tunalipa ada na kuendelea kwenye bata la Christmas na nini.
Kwamba watalipa hiki na hiki kabisa. Yeah.
Umeona
Lakini vile vile ukiangalia, mimi nilipenda sana kuna kitu aliongelea kuhusu vision, kwamba mwanaume anatakiwa na vision, mwanamke aweze, ili mwanamke kwanza, ili mwanamke aweze kuwa na mission ya kukusaidia wewe, lazima wewe uwe na vision.
Yeah. Mwanamke awe na mission. Lazima mpate mwanaume mwenye vision.
Yeah. Kwa hiyo mwanaume akiwa na vision anajua kwamba mimi naenda wapi, mwanamke anaweza akachukuliwa akaenda naye huku anapoenda na pia akaweza kumsupport.
Ila unajua kuna tofauti.
Tofauti ni
Unaweza ukamkuta mwanaume ana mission, mwanaume ana vision, I mean, anapata mwanamke ambaye naye ana tofauti.
ana vision tofauti na kweli.
Aviendani, yani mimi hapa nataka kuwa pastor. Don't becoming pastor. Future pastor. Alafu nampata Trisha, yeye anataka kuwa wale kama kina Vanessa Mdee. Ngumu eh?
Yeah, ni kweli ni vigumu, lakini pia ndio maana akasema haya mambo ya vision na mission ni vizuri mkaweza kuyadiscuss toka mko kwenye mahusiano, kwa sababu mkiwa kwenye ndoa hamwezi mkafika kwenye ndoa afu mkaanza kudiscuss kwamba wewe unaenda wapi ili mimi nikufuate, wakati mshaoana, you are locked down, inakuwa ni ngumu.
Yeah, ngumu, sure. Yani yeah, tangu mko kwenye mahusiano, tangu mko wachanga. Wewe unataka no. Haiwezi kuwepo. Yeah, sure.
Kwa hiyo vile vile, lakini tulikuwa tumeongelea kuhusu kwamba uwazi, kwamba uweze kuwa muwazi kwenye mahusiano toka mko kwenye relationship.
Yeah.
Mimi naingiza kiasi fulani au naingiza kiasi gani, na wewe mwanaume unaingiza kiasi gani.
Na mimi naingiza kiasi kadhaa.
Tukijua kwamba unaingiza kiasi gani na mimi kiasi gani, maana yake tunajua kwa pamoja kwenye hii familia tuna shilingi kadhaa, na hapo ndo tutakapoweza kugawana majukumu.
Wanaingiza kiasi. Yeah. Ila unajua hilo limekuwa ni tatizo kwa wanaume wengi.
Ni tatizo sio wanaume tu, hata kwa wanawake, kwa sababu mwanamke mwingine anakuwa anaogopa kwamba nikimwambia mpenzi wangu kwamba naingiza milioni 2 kwa mwezi, inaweza ikawa tatizo.
Tatizo.
Kwa nini? Atakuwa hanihudumii tena, najua huyu hela anazo.
Anayo.
Au saa nyingine pia akianza kuangalia, mwanaume wangu anaingiza milioni 1.5 lakini kwa mwezi, mimi naingiza milioni 2. Nikimwambia naingiza milioni 2 inaweza kuwa tatizo. Kwa nini?
Kwanza
Kuna wanaume wengine wanaogopa kutoka na mwanamke ambaye ana hela kuliko yeye.
hiyo ndio point ambayo nitaka nikwambie. Kuna kitu alikiongea kwamba sisi wanaume ni waoga, kasoro mimi, lakini kasoro mimi.
Ni waoga. Bwana we ni muoga. Wewe sio mwanaume.
Sisi wanaume ni waoga. Mimi ni mwanaume lakini ambaye sio mwoga. Sisi wanaume ni waoga kwamba kuwa katika mahusiano na mwanamke na mwanamke ambaye amekuzidi kipato.
Sawa. Kifedha.
kwamba sio wanaume ni waoga sana, yaani ni waoga kumuoa mwanamke mwenye hela kuliko mimi.
Yeah. Ni kweli.
Umeona? Kwa sababu ninajua mwanamke akiwa na hela kuliko mimi, ile yale madaraka ile yanapungua.
Yeah.
Unajua huwezi kuwa una sauti wakati una hela.
Sauti.
Unajua kweli inatisha hivi kweli mimi niweke 300,000 mezani afu mwenzangu anakuja kuweka milioni 2.
Umenikumbusha bwana, nilikuwa naongea na mtu. Hizi mada nilikuwa nimepost ile nanili kiclip ambacho tulikuwa tumekitengeneza kifupi kwa ajili ya show yetu kama trailer. Akaniambia mimi kusema kweli Dietricha, na kuapia siwezi na sitokuja kutoka na mwanamke ambaye amenipita kipato.
Yeah, sure, ni tatizo.
Akaniambia sitokuja kufanya hivyo kwa sababu mwanamke akikuzidi kipato anakudharau. Ndio alichoniambia yeye.
Na ni uhalisia, sio uongo.
Mimi nikamwambia kwamba inawezekana kweli, lakini inawezekana sio kweli, lakini nikamwambia judgment yake imekuwa tu general. Kwa sababu gani? Nikamwambia mfano kama mimi hata nikiwa na kipato kikubwa kuliko mwanaume wangu, sasa nikamdharau kutokana na kipato chake. Unajua kwa nini? Kwanza mimi naona mwanaume kukiri hivyo ni kujishusha wanaume wako. Unajua kwa nini? Lazima tuanze kujifunza wanaume ni nini.
Wanaume sio hela kwa hiyo kumbe.
Wanaume sio hela peke yake. Na ukitaka kujua wanaume sio hela peke yake, kwa nini mwanamke anaweza akatoka na mtu mwenye hela lakini akaenda kutafuta mapenzi nje ya ndoa? Naombeni tu hapa nimeongeza haya mambo mazuri mazuri ili niwaweke watazamaji wakae tayari, kwa sababu episodes zinazofuata hizi ndio mada tutakazoongelea.
Katika next episode. Yeah, that will be the hot topic ambazo tutawaletea.
Hottest hottest topics
Unajua tunaelekea kwenye mwezi wa ule wa vitu vinafanyaga hivi.
wa mapenzi, wa makopakopa, ma Valentine.
Kipindi hiko ukienda hata kwenye status, sio status tu kwanza. Ukienda kwenye chatting za WhatsApp, nenda kwenye ile kitu inaitwa recent, zile emojis, utakuta vikopa kopa hivi.
Ukiweka kopa utashangaa.
Kashika tu hata simu yake utakuta kopa. Kwa hiyo tunaenda kwenye huo mwezi. Wewe huo mwezi tutaongelea vitu vingi sana.
Yeah. Mwezi mwekundu.
Yeah, mwezi mwekundu. Watu wengi wanagombana iko kipindi, watu wengi wanapatana sana iko kipindi.
Tuongelea vitu vingi vya mapenzi. Wanapatana sana.
Na tatizo yeah, hapo tatizo linakujaga nini?
Na watu wengi wanakimbiana baada ya Valentine.
Tatizo pia ukija kuchunguza.
Kesi za pesa hutazikosa, believe me or not.
Ni kweli, lazima
Tena zitakuwa nyingi sana. Kwa hiyo tuenda kwenye mwezi ili tuweze kuelimishana kidogo, pesa ina nafasi gani katika mahusiano au mapenzi au familia.
mahusiano.
Tutajua vitu vingi sana ambavyo na imani, yeah, na couples tofauti tofauti.
Yeah. Tutakutana na couples, watu ambao wako kwenye relationship, watu ambao wako kwenye marriage. Tutaweza kuongelea masuala mbalimbali ambayo yatahusiana
Yeah, tunaongelea tutajitahidi tutaenda extra miles, tutafuta hata viongozi wa dini ambao wanaweza kutufundisha nafasi ya pesa na mahusiano katika maisha ya kawaida na jinsi gani hivi vitu tunaweza tukavibond kwa pamoja vikaleta mtazamo chanya.
na mahusiano na yakoje. Lakini labda nikwambie tu kwamba mpenzi mtazamaji, kwanza kitu cha kwanza, usiruhusu pesa ikaja kuingilia mahusiano yako to an extent ya mpaka ukaja kudestroy mahusiano kwa sababu ya pesa, kwa kuwa pesa ni kitu kikubwa na ni cha msingi.
Yeah, sure, kabisa.
Watu wengi ambao wanawezaga kuita wanawake majina mabaya kwa sababu labda ametaka pesa kiasi fulani, lakini ukiangalia haya ni maisha. Love is not everything, just like how money is not everything.
Yeah, sure.
Yani ni uongo kusema kwamba mapenzi na hela haviendani, kwa sababu at some point love is necessary.
Vinaendana. Lazima pesa
Mwanzoni mapenzi peke yake yatakuwa necessary, lakini kuna point ambayo tunafika hela ni ya muhimu sana.
yeah, sure.
Kwa hakikisheni mnakuwa mnaongelea kuhusu pesa kwenye mahusiano yenu toka mko kwenye relationship, na muangalie jinsi gani kipato tunachopata tunaweza tukadivide vipi.
Yeah.
Lakini wewe mwanaume kuwa na vision, tafuta hela baba, na mwanamke hakikisha unamsupport mwanaume wako katika mahusiano yenu na katika fedha kiujumla.
Mwanamke acha akusupport. Kabisa kabisa. Unajua kitu ambacho nataka niwaambie watazamaji kitu kimoja tu. Pesa. Pesa in general. Pesa natafutwa, lakini kutafuta mapenzi ya kweli. Sio, naelewa vizuri. Sio, naelewa vizuri. Kuna kutafuta mpenzi na mapenzi.
Na mapenzi ya kweli
Alafu kuna kutafuta mapenzi ya kweli. Yaani to find a guy au kumpata mwanamke ambaye anakupenda kutoka kwenye moyo wake is too hard to find.
kutoka ndani. Na MC Ndimbo alisema kwamba unatakiwa ujiulize, ukitoa kila kitu ambacho ni materialistic, mfano ukitoa gari lake, ukiachana na fedha zake, ukiachana na uzuri wake, ukiachana na anavyovaa, when he anabaki yeye kama yeye, nikibaki Dietricia kama Dietricia na tabia zangu na characteristics zangu, wakibaki Franksin kama Franksin, je, do I still love you?
Kama yeye. Unataka kunipenda?
Kwa hiyo ukipata jibu hapo ndio utakapojua kama kweli uko kwenye mapenzi sahihi au la.
Yeah, sure.
Sasa sijajua nyie watazamaji wetu mna mawazo gani, tungependa kuona comments zenu, mkiongelea kuhusu
Comments zenu, what do you wish katika episode hizi mzisikie vitu gani ambavyo mnatamani viwepo na tuviweke katika msawazo, uwiano.
mzisikie, yeah, uwiano
Sawa, yani tukiweka mzani kuwe na usawa ambavyo tunaamini tukivifanya vitu tutakuwa tumesaidia jamii ya ujumla wake.
kwa ujumla. Lakini nikukumbushe tu kwamba episodes zinazofuatia kutoka sasa, mtiririko, tuko kwenye msimu wa mapenzi, tuulize maswali wa kadha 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 kuhusiana na mapenzi na relationships, love and money, ili tuweze kukujibia tukiwa tunafanya interview zetu pamoja na watu mbalimbali.
Yes. Yeah.
Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe kwenye channel yetu ya MCL Digital, na pia kuangalia kipindi chetu cha Money Matters ambacho kinakujia kila Jumanne saa 12 jioni, nikiwa na mimi host wako Dietricia Pamba pamoja na producer wangu
Jioni. Franksin Franxin.
Jamani, msije mkajingata ulimi bure. Jamani, until next time, we love you guys. Thank you for watching Money Matters. Thank you for watching this review. Tukutane wiki ijayo, mimi na rafiki yangu.
Bye.
Bye.
Subscribe MCL Digital.